Akagusa nguo yake, kapata kupona. Na sisi tutakuwa huru, tupate uzima. Yesu akamwambia imani yake imemponya. Kwa furaha isiyo kifani kaenda nyumbani. Akagusa nguo yake, kapata kupona. Na sisi tutakuwa huru, tupate uzima. Akagusa nguo yake, kapata kupona. Na sisi tutakuwa huru, tupate uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa jioni ya leo, jioni ya pekee tunapoendelea na programu yetu ya maombi. Kabla ya kuanza kuangalia zile ahadi, ninaomba wainjilisti wapatao watatu. Sijajua kama mchungaji Elisha atakuwa amewapata tayari. Okay, asante. Naomba wafike hapa kwa ajili ya maombi ya awali. Njoni hapa mbele wainjilisti, wako wawili, mmoja anakuja. Asante sana. Tunaingia kwenye maombi maalum ambayo yataongozwa na wainjilisti wetu hapa, na katika maombi ambayo watakwenda kuomba sasa, na watu wote wakiwa wamepiga magoti. Nianze na wa kwanza. Utamwomba Mungu atupatie uamsho kama kanisa. Kanisa la sasa ukilinganisha na kanisa la zamani, ni kana kwamba kanisa la sasa limepungukiwa na Roho Mtakatifu. Ndivyo sivyo? Naongea na watu au na binadamu? Ndivyo sivyo? Kwa hiyo tunahitaji uamsho, uamsho wa dhati kabisa. Kwa hiyo utaomba kwa ajili ya uamsho. Na dada yangu hapa utaomba ili Mungu atufungue macho tuweze kuona uharibifu katika maisha yetu, sio ya wengine, ya kwetu sisi. Kila mmoja ajione ili atubu na kutafuta msaada. Ni wepesi kuona ya wengine, lakini sio rahisi kuona ya kwetu.
Kwa tunaomba macho ya kiroho ili tujikosoe sisi wenyewe. Alafu nikuongezee lingine katika hilo pia, utaomba ili Mungu atusaidie tuweze kujua mapungufu yetu kihisia, ili tuelewe ni maeneo gani ambayo lazima tuweze kuyafanyia kazi. Mtafuata tu taratibu unavyoelekezwa. Alafu ndugu yangu hapa utaomba kwa ajili ya natafuta lugha nzuri, utaomba Roho Mtakatifu atufundishe kuomba. Nadhani hili fungu mnalifahamu kwamba hatujui kuomba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atufundishe kuomba. Hilo moja linatosha. Maombi mafupi, gusa point, lakini uliyeko kule ni wakati wa wewe kujitathmini mwenyewe. Omba ndani ya moyo wako. Unayefuatilia kwa njia ya mtandao, ungana nasi kwa staili uliopo, omba ili haya yanayoombwa hapa yawe yako. Tupige magoti.
Tuombe. Asante Mungu wetu kwa ajili ya kusanyiko hili takatifu, kwa ajili ya maombi ya siku 10. Tunakushukuru Mungu wetu kwa maana umejihudhurisha tangu tulipoanza siku ya leo, siku ya maandalizi. Tunaomba uwe pamoja nasi hadi mwisho. Tazama wakati huu Mungu, na kuleta kanisa lako, kanisa lote ulimwenguni liweze kukujua wewe kama wenzetu walivyofanya zamani. E Mungu, tuinue, tujulishe njia zako, ili Bwana tukawe na namna ya kuweza kukufikia wewe jinsi ambavyo ulipanga kanisa lako liwe. Tunakushukuru Mtakatifu kwa ajili ya wachungaji wetu, kwa ajili ya wainjilisti, wazee wa makanisa, hata washiriki wote mmoja mmoja, kamjalie ukampe nguvu zitokazo kwako. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amina.
Baba Mtakatifu, Mfalme wa amani, Mungu wa milele, uhimidiwe Bwana. Yesu, wewe ni mtakatifu sana. Baba, wewe ni Baba wa huruma na upendo. Na ndiyo maana katika mikutano mikuu hii Bwana umetuandalia siku 10 za maombi Baba, kwa ajili ya kuja mbele zako kuleta shida zetu za utakaso Bwana. Baba, jioni ya leo ninaomba Mfalme wa amani, mwingi wa rehema na neema Baba, ninakusihi Bwana usamehe dhambi zetu Bwana. Ninakusihi Bwana tusaidie kila mmoja wetu aweze kujichunguza mwenyewe ni wapi amepungua Bwana. Alafu nakusihi Bwana utusaidie Bwana tukabidhi miguuni kwako Yesu. Maana utakaso uko kwako peke yako Yesu, katutakase Baba. Utuhurumie mfalme wa amani. Baba, tusaidie kuwa na macho ya kiroho tuweze kujitambua kihisia pia Bwana. Hebu Yehova, ninakusihi wewe uliye Mungu wa huruma, ninakusihi Bwana utusaidie Baba kuweza kujitambua ili Baba wa mbinguni tufae kwa ajili ya marejeo yako. Asante Yesu, ninaamini kwamba unakwenda kutusamehe jioni ya leo. Ndivyo niombavyo na kushukuru katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Tuombe. Baba Mungu wa milele, ninakushukuru jioni ya leo kutupatia nafasi nyingine tena. Tumeziona baraka zako zikiendelea mahali hapa kumiminika, na jioni ya leo tunakuita kwa namna nyingine. Tumefahamu mapungufu yetu, tumefahamu madhaifu yetu, tumefahamu uzembe wetu, kujidharau kwetu, jinsi ambavyo watumishi wako umewasukuma wakatoa ujumbe katika vipindi mbalimbali. Hitaji letu kubwa ni Roho Mtakatifu atakayetuletea mabadiliko. Roho Mtakatifu atakayetupa toba ya kweli pale ambapo tumezembea katika kazi yako. Roho Mtakatifu pale ambapo huenda tulijiona hatuna dhambi ni wakamilifu, kumbe tuna dhambi tena tu wachafu. Roho Mtakatifu ambaye ametufanya tuwe masikini wakati sisi umetuahidi utajiri na mafanikio ili kuwezesha kazi yako. Jioni ya leo akashukie watumishi wako walio katika semina hii, kuanzia wachungaji mpaka wainjilisti. Lakini si hivyo tu, kanisa zima kama ahadi yako na ikatimizwe. Hizi kazi hata sehemu zile ambazo kazi haikufunguliwa huenda ifanyike kwa udhaifu, miujiza tukashuhudie. Asante Yesu, sikia maombi yetu na ukatujibu sasa mapenzi yako. Tukitoka katika kutano hili Tukafyeke vichaka, tukaingia sehemu ngumu, hata vitengo maalum ambavyo ni vigumu. Baba, tunahitaji tuvifikie hatimaye Yesu urudi. Katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Asante sana. Bwana awabariki watumishi wa Mungu, wainjilisti. Tunaingia sasa katika ibada yetu ya jioni ya leo. Jana wakati ninaangalia wale wenzetu ambao walikuwa wanafuatilia kwa njia ya mtandao, nadhani ni jana, yes, jana. Niliona mmoja aliuliza swali wakati niliposisitiza kuna vitu kadhaa nilivisoma ambavyo ni vizuri kuvifanya wakati huu wa siku 10 za kufunga, lakini si hivyo tu, hata wakati ukiwa umefunga kawaida ni vizuri ukavifanya pia. Mnakumbuka eh? Ya, sasa katika vile moja wapo nilisema mpatie mtu nguo, nikaongelea habari ya nguo ambazo umekaa nazo muda mrefu, nikakwambia hiyo nguo sio ya kwako, inabidi utoe. Sasa mwenzetu mmoja ambaye alikuwa anafuatilia mtandaoni akauliza, anasema mchungaji, kuna mtu mwingine alitufundisha kwamba sio vizuri kutoa nguo zilizotumika, ni vizuri kugawa nguo, kununua nguo mpya na kumpa mtu. Sasa tunapoongelea masuala ya kiroho au mambo ya kidini kwa ujumla, mwenye mamlaka ya mwongozo wote wa kiroho ni Biblia. Haleluya. Kwa hiyo hata huko na mimi kuna wakati nasikia vitu, kuna watu nakutana nao, mchungaji Mmbaga amesema kama nimeongea kitu kithibitishe kwa neno. Tuko sawa sawa? Neno ndio kila kitu. Sasa mtu anapokuambia kwamba sio vizuri kumpatia mtu mwingine nguo uliotumia kwamba ni dhambi, amebezi kwenye fungu lipi? Maana kwa mujibu wa Biblia mimi ninajua andiko ambalo linasema akuombaye, si ndio hivyo eh? Hajatuambia kwamba ni kitu gani, yani ulichokitumia au ambacho ni kipya. Lakini Yohana Mbatizaji akafundisha mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini? Na kanzu, na mwenye chakula naye afanye hivyo hivyo. Kwa hiyo sijaona Mungu akitufunga kwenye upya wa kitu, ila Mungu anatufundisha kuwa wakarimu kwa wengine. Haleluya. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Na unaposoma kile kitabu cha Nuru kwa Kanisa ambacho kwa sasa kuna jina jipya wamekiita, wainjilisti wa vitabu watanisaidia. Nuru kwa Kanisa. Imeitwaje? Nuru Safarini. Kile kitabu kinunue, natamani angalau kila mtu awe nacho akisome vizuri. Anaelezea mjumbe wa Mungu pale ya kwamba moja ya njia ya kuua roho ya uchoyo ni kutoa hata kama hutaki. Kwa nenda ukajifunze hili, kuwa na hii tabia. Mfano hapa naongea na wainjilisti wengine ambao wananitazama mtandaoni, wanaweza kashangaa mbona anataja zaidi hii. Ni kwa sababu tuko na wainjilisti, wachungaji, wazee wa makanisa. Mwinjilisti yeyote wa kufanikiwa ni mwinjilisti ambaye atatanguliza huduma kwanza bila maslahi. Wengine hapa ni mashahidi, wengine tumekuwa nao kazini, tunafahamiana vizuri sana, wengine mko hapa mnaelewa. Kuna wakati unatumwa mahali na baraza la kanisa linakataa kukupatia au wanachelewesha posho yako, si ndio hivyo jamani? Ukikuta mwinjilisti anaondoka kwenye kituo kwa sababu posho imecheleweshwa, huyo sio mwinjilisti. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Kwa sababu umeshageuza aliyekuajiri, umemfanya kuwa kanisa na sio Mungu. Sina maana ya kwamba mabaraza acheleweshe posho za wainjilisti, usije ukanukuu vibaya. Lakini kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu hiyo hali itokee ili imani yako iweze kujaribiwa, kupimwa. Na naposema kujaribiwa sina maana tempting, na maana testing. Imani yako lazima itikiswe. Umekuja kwa ajili ya ajira maana umekosa kazi, au umekuja kwa ajili ya wito. Haleluya. Ukinitazama hivi unasema lakini huyu anaongea hivyo kwa sababu yeye ni mchungaji tayari, huenda hajui tunachokipitia. Mimi sikuingia kwenye uchungaji moja kwa moja, nilianza na uinjilisti ulei. Nimeanza kuhubiri na miaka 17. Niko kwenye mimbari na hubiri, sauti unaisikia, mtu humuoni. Mnamfahamu mzee Mavanza, huyu ambaye yuko Ntuku sasa hivi kule ni treasurer.
Hao ndio walionituma kazi kwa mara ya kwanza na kina Mzee Mambwe, nikaenda Mvomero kufanya kazi. Hakuna kanisa. Watu wa Mvomero walioko hapa wanajua historia, wameikuta pale. Nimenunua kiwanja cha kwanza, tulikuwa tunasali chini ya mti, tukaitwa wachawi. Watu wanaosali chini ya miti. Pastor Lukinga tulikuwa naye, alikuwa anakuja kule ananipa company. Kwa hiyo najua ninachokisema. Ukitanguliza huduma, Mungu atakuinua. Ukitanguliza pesa, Mungu atakushusha. Kuna wainjilisti ambao tuliwajua walikuwa wako vizuri sana, sasa hivi hawapo. Nenda ukachunguze nini kiliwaangusha kwanza, alafu jifunze hapo. Msemaji mmoja wa watu weusi kule anayependa kuwatia moyo sana nchini Marekani anaitwa Minister Farrakhan, anasema unapoliona anguko la mwenzako usicheke, jifunze. Mungu atusaidie sana. Nimeyasema haya kwa sababu mtaenda kule kuhudumia watu, mtakuta watu wenye shida, na kuna wakati unajaribiwa kabisa. Ni jaribu hili zito kabisa, unajaribiwa kabisa. Una kitu ambacho kitazama kinakutosha wewe tu, lakini bado Roho Mtakatifu anakusukuma kumsaidia mtu mwingine. Ndani ya wiki niliingia jaribu kama hilo. Nilikutana na mtu ana changamoto, kitu ambacho na mimi nilibakisha tu kwa ajili ya watoto wangu, lakini ilibidi nitoe, na wala usitafute sana, ilikuwa ni ada. Kwa hiyo ikabidi mimi nipige simu na kuambia jamani, mpokeeni mwanangu, nitalipa wiki ijayo. Lakini huku na mimi nagombana na Mungu, ambia Mungu, unajua mimi nimesalia hii nipeleke. Mungu ananiambia sikiliza, mpe. Mpe, huyu ni mtoto, ni yatima huyo, hana baba, hana mama, amekuja kwako, mpe. Namwambia subiri, narudi tena ndani. Namwambia Mungu, ni wewe au ni hisia zangu? Ni mimi, toa. Headmaster and second master wa Kitungwa, yeye ukimuuliza anajua. Mwisho kabisa nimpigie simu nikamwambia sikiliza, nivumilie. Nivumilie. Nitakuja kulipa, nivumilie tu. Akasema pastor, nimekuelewa na kuvumilia. Alafu umeitoa sasa, shetani anakuzomea. Jinga hilo. Unajidai. Nimesema hivi kwa sababu naongea na watumishi wa Mungu walioko hapa. Mungu kuna saa anatutuma kwa watu ambao wanahitaji msaada wetu mpaka jasho la mwisho. Wewe ni mtumishi. Haleluya. Dai ahadi za Bwana na Bwana atakutendea. Nimwambieni kuna saa ya kudai ahadi. Kwenye kudai ahadi usiende kizembe. Kuwa na sababu ya kudai ahadi. Wewe mtumishi unaumwa, unataka Mungu akuponye ili nini? Unataka Mungu akupe gari ili nini? Yaani hiyo ili nini? Nenda na vitu vyenye mashiko. Mungu anasema leteni hoja zenu za nini? Za nguvu. Sasa sema, hey Mungu nisaidie baba nipate nyumba ili wakome walionicheka. Mungu anasema, wakome, nitakukomesha wewe kwanza. Mungu atusaidie. Unapohitaji uongozi wa Mungu katika jambo ambalo liko mbele yako ni gumu, huna namna ya kufanya, tumia mafungu yafuatayo katika maombi yako. Mwanzo sura ya 28 fungu la 15. Mwanzo sura ya 28 fungu la 15. Kumbuka ukisema amina ndipo na mimi najua kwamba tayari niendelee na ahadi nyingine. Mwanzo sura ya 28 fungu la 15. Asante sana. Kutoka 23 fungu la 20. Kutoka 23 fungu la 20. Tayari? Torati 4 fungu la 29. Torati 4 fungu la 29. Yeremia 33 fungu la 3. Hey, kuna watu kwenye imla walikuwa vizuri, wanasema ameni haraka wakati wengine bado. Kama kuna mtu umemwacha sema tu nitarudi kwa ajili yako. Nimekuacha wapi? Yeremia 33 fungu la 3. Sawa sawa. Maana akisema na iwe hivyo mimi nasonga mbele. Haya. Zaburi 32 fungu la 8. Tayari umeshaiandika hiyo? Zaburi 32 fungu la 8.
Isaya 40 fungu la 4. Isaya 40 fungu la 4. Zaburi 25 fungu la 12. Zaburi 25 fungu la 12. Mithali 3 fungu la 5 na la 6. Mithali 3 fungu la 5 na la 6. Nasoma mafungu machache katika hayo ili tuingie kwenye somo la jioni ya leo. Fungu la Mwanzo 28 fungu la 15 anasema, je, si mimi niliye kuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Samahani, ni Yoshua 1:9. Ni Yoshua 1:9. Yoshua 1:9. Alafu Mwanzo 28:15 anasema, tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako. Haleluya. Mithali ambayo umeiandika nadhani katika fungu la karibia yale ya mwisho mwisho, 3 fungu la 5 na la 6 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Sasa hapa kuna kitu nitamani kila mmoja akipate kabla ya kudai hii ahadi. Hili fungu lizingatie vizuri sana. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako namna gani? Wala usitegemee nini? Katika njia zako mkiri yeye. Hii sentensi ni muhimu sana. Ndipo inafuata, naye atanyosha mapito yako. Kwa hiyo ni ahadi yenye masharti. Kwanza umtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Lakini namba mbili, katika mambo yako ambayo umeshafanikiwa tayari, wewe wathibitishie watu ya kwamba sio wewe, ni Bwana. Ni watu wangapi ambao wana akili kukuzidi lakini hawajapata ajira ulionayo? Ni watu wangapi wana connection iliyokuzidi lakini bado hawajapata, ila wewe umepata hiyo nafasi uliyopata, hiyo tenda ya biashara uliyopata. Sio kwamba unaweza kuongea sana. Bwana asipokuwa upande wako, hata kama unaweza kuongea kiasi gani, huwezi kupata chochote kile. Jifunze katika ulimi wako kumpa Mungu utukufu. Jifunze kumkiri yeye. Jifunze kuambia watu wamuone yeye. Ni kweli kuna vitu umetumia akili zako, sikwambii uwe mzembe kabisa, lakini aliyekupa hizo akili ni nani? Ni Mungu yeye mwenyewe. Kwa hiyo rudisha sifa na utukufu kwake, alafu ndipo atayaongoza mapito yako. Kwa nini Mungu anaongoza mapito yako baada ya kumkiri yeye katika njia? Kuna vitu Mungu anatutendea kwa sababu tu anahitaji kulinda heshima yake. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia? Hata msamaha wa dhambi sio kwamba tunajua kutubu sana. Yaani Mungu akituingiza kwenye listi ya watu wanaojua kutubu, sisi hata hatumo. Kuna watu wanajua kutubu, wanalia siku tatu. Kuna mtu anajua kutubu hapa kama Daudi. Daudi alilia mpaka alikuwa anakusanya machozi kwenye chupa. Wewe kwako hata handkerchief hajafika popote. Lakini sikia Mungu anavyoongea juu ya msamaha wa dhambi, anasema mimi na mimi nayafuta makosa yenu kwa ajili yangu mimi. Ai. Mungu anakuambia ukisikia nimekusamehe dhambi sio kwa sababu ulilia sana. Nalinda status yangu. Wewe ni mtoto wangu, ukitembea na matope yako na uchafu wako atanilaumu mimi. Mtoto akitembea na nguo iliyotoboka huko nyuma, anayelaumiwa ni mtoto au mzazi? Kwa hiyo kuona Mungu amekuvisha haki ya Kristo sio kwa sababu wewe ni nani. Amekuvisha kwa sababu analinda heshima yake. Kuna kitu ameweka ndani yako. Hata wewe ni shahidi, kuna majanga mengi amekuokoa kwa sababu ya utukufu wake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima ulijue hilo ili umpe heshima yeye. Naongea haya kwa sababu jinsi ambavyo unajua haya ndivyo kiburi chako kinaendelea kushuka. Kila siku kitashuka tu. Maana kila siku naona hivi kumbe ni yeye, hivi kumbe ni neema, hivi kumbe amenishikilia tu, hivi kumbe ni na kuna mengine Mungu anakutendea, yani hustahili kabisa. Kama hujawahi kumtukuza Mungu, mtukuze leo ndani ya moyo wako. Somo la leo ni somo muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Somo ambalo mimi mwenyewe limenigusa maisha yangu. Baraka ya kusubiri. Baraka ya kusubiri. Baraka ya kusubiri. Ukishaandika unitazame sasa. Twae wangu Sadaka ya daima twae sana usiku vikutukuze huku. Tunapoangalia umuhimu na baraka katika kusubiri, ukawe nasi. Nipe maneno yanayofaa kwa watoto wako kusikia. Sina ujuzi wala elimu ya kutosha kuwafanya waelewe, ila Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kunisaidia. Yeye aliyeko ndani yangu akawe ndani yao, ili muunganiko huu ukalete uelewa wa kiroho na roho fulani leo ikaponywe kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Utukufu ni wako siku zote, maana ndio utendea haya yote. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 46 fungu la 10 anasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Imeishia hapo. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Kuna miungu mingi sana. Kizazi hiki kinadhani kwamba Waisraeli zamani zile ndio ambao walipambana na miungu. Kuna miungu mingi, na wakati najaribu kusoma haya mambo na vitabu ambavyo nimeangalia watu waliofanya tafiti kama vitano sasa hivi, na bado naendelea kununua vingine, naangalia tafiti mbalimbali juu ya hawa watu wanavyoelezea kile ambacho kinakumba ulimwengu sasa hivi. Nilichokuja kuhitimisha pamoja na hawa researchers wote, na mimi nikawakubalia, hakuna Mungu mgeni yeyote leo, ila miungu yote ya zamani ndiyo inafufuliwa leo kwa staili mpya. Kwa hiyo ukiangalia habari ya miungu ya zamani kwenye Biblia, kwa mfano kuna Mungu ambaye anaitwa Marduk ambaye ametaja sana mchungaji Lekunda alimsema hapa Mungu Marduk. Kuna Mungu anaitwa Osiris, kuna Mungu akina Ishtari, kuna Mungu akina Enlil, wako wengi na jamii zao. Lakini ukiangalia miungu hii yote ni kana kwamba inajileta tena duniani kwa staili nyingine. Sasa kila unachokiona kinafanyika, kizazi hiki kisikia mimbarani pakitajwa kwamba lazima tumwabudu Mungu mmoja wa kweli aliyeumba mbingu na nchi, wanasema kwani kuna mtu anamwabudu Mungu mwingine? Na katika dini zetu tutakuwa na tofauti milele, lakini usidanganywe na kauli hii kwamba wote tunamwabudu Mungu mmoja. Hicho kitu usije ukaingia kwenye huo udanganyifu. Jiridhishe kwanza. Mimi sina mgogoro na dhehebu lako, sina mgogoro na dini yako. Mimi sitishiwi na jina la dini, ila naangalia kile ambacho dini inashikilia. Haleluya. Kwa hiyo huko wala siendi, usije ukaanza kufikiria mchungaji anaongelea habari ya madhehebu. Mimi sina shida na madhehebu kabisa. Hata nyie mnajua sina mgogoro na madhehebu. Sina mgogoro kabisa. Lakini nataka kusema kwamba kuwa makini, usije ukadanganywa kwamba tunamwabudu Mungu. Kwa sababu kuna watu watakuja na sura kana kwamba ni ya Mungu wa mbinguni, lakini anayeabudiwa ni Mungu mwingine. Kwa ukisikia hapa anasema kabisa acheni mjue kwamba mimi ni Mungu, ni kwa sababu kuna ushindani wa miungu dhidi ya Mungu. Hii bado inaendelea. Kizazi kipi ambacho mnaweza mkaingia huko mkagugo mkaona haya, nendeni mkaangalie hili. Nenda kagugo, nenda kwenye Google pale, andika neno fish god. Alikuwa ni Mungu anaabudiwa na Wafilisti. Fish god. Weka muangalie tu pale tap. Utamuona huyo Mungu wa Filisti wakati ule ambaye mnakumbuka Waisraeli walivyochukua ile sanduku likatekwa nyara likaenda Ufilisti, liliingizwa katika nyumba ya Mungu anaitwa Dagon. Dagon ndiye fish god. Kwa hiyo nenda ukaandike neno fish god au priest of fish god. Nenda kwenye image search, utaona makuhani wa Dagon walivyokuwa wanavaa. Utakuja kuona leo katika mojawapo ya dini za Kikristo kuna madhehebu ambao makuhani wao wanavaa vile vile kama Dagon. Kwa ndipo inapokuja kauli kwamba tunaabudu Mungu yule yule, lazima uwe makini kidogo. Ni Mungu gani? Mungu anaposema acheni muone ya kwamba mimi ni Mungu, usije ukatishiwa na miujiza anayofanya mtu. Sio na miujiza. Miujiza itafanyika ya ukweli na ya uongo, lakini waenende kwa sheria na ushuhuda. Lazima muangalie huyu mtu anasimamia katika neno au la. Neno ndio kila kitu. Na kwa vile natazamwa na watu wengi, nimeonya hili, naendelea kurudia sana.
Usipende mtu yeyote akuwekee mikono kichwani mpaka uridhike ana roho wa aina gani. Kwa sababu kitendo cha kuweka mikono kwa mtu ni kuhamisha roho. Wakati Musa anahangaika sana na habari ya kuamua watu, Mungu amempa hekima na maarifa, karama ya kupambanua kesi na kuweka sawa, akawa amechoka kabisa. Yethro akamwambia huna budi utadhoofika, gawanya hizi karama. Hakugawanya kwa kuongea, aligawa kwa kuweka mikono. Wakaletwa wazee pale, akaweka mikono. Biblia inasema Mungu akatoa sehemu ya roho iliyokuwa ndani ya Musa ikaenda kwa wale wazee. Nenda kamwangalie Paulo anapoongea na Timotheo, anamwambia ichochee ile karama uliyoipata kwa kuwekewa mikono. Kwa kuna baadhi ya karama zitaingia ndani yenu kwa kuwekewa nini? Mikono. Kwa unapoona tu mtu anakuambia njoni niwawekee mikono hapa, ridhika na roho aliyoko nayo. Kwa sababu kabla hujaridhika, kama hujaridhika, akiweka anahamisha. Hujui amekuhamishia nini.